Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Khery Online TV, hii tupo katika kata hii ya Majengo, kata ambayo inaongozwa na mheshimiwa diwani wa kata hii anaitwa Maulid Hamisi Jamadari. Lakini tupo leo hii kuja kutoa taarifa rasmi kuhusiana na mama yetu, ndugu yetu katika imani, ndugu yetu katika ubinadamu, ambaye leo hii tutamsikia mengi ambayo atakayoyaeleza kuhusiana na yale maradhi ambayo yamemkumba kiasi mpaka hivi sasa anashindwa kutembea. Ndugu zangu katika imani, tulishawahi kujaribu kumsaidia mama yetu katika kumchangia matibabu ya hapa na pale, lakini kwa bahati mbaya au bahati nzuri bado maradhi yale yanamsumbua. Lakini tunachokiomba kwako uweze kumsikiliza mama yetu almaarufu Mama Rahma, umsikilize vizuri namna gani atakavyojieleza kuhusiana na haya maradhi ambayo anayo hivi sasa. Na tunachokiomba zaidi kwako uweze kumsikiliza kwa makini sana, nini anachokihitaji na kitu gani haswa kilichomfanya aweze kuja mbele leo mbele yako ili tuweze kumsaidia. Ndugu zangu, karibuni sana, karibuni sana, twende tukamsikilize mama yetu inshallah. Mtazamaji wa Khery Online TV, hapa mbele yetu tupo na mama yetu kama tulivyosema awali. Kwa majina atajitambulisha yeye mwenyewe, lakini mimi jina maarufu kabisa ambalo ndio jina ambalo ukilitaja kwa majengo hii basi ni rahisi kuweza kumpata, anaitwa Mama Rahma. Mama yetu kama tulivyosema anasumbuliwa na maradhi. Maradhi hayo naye mwenyewe atayasema insha Allah, na atatutajia mwanzo wa maradhi haya, namna gani alivyoanza kupata matibabu ya awali, lakini mpaka hivi sasa amefikia wapi kuhusiana na hayo maradhi yake. Insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi naomba tuingie moja kwa moja katika kumhoji namna gani aliweza kupata hayo maradhi, lakini pia tunaomba atupe tu historia fupi ya awali namna alivyoyapata hayo maradhi, alafu kingine basi inshallah tutaendelea nacho inshallah. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwanza pole kabisa na matatizo ambayo unayo na maradhi ambayo yanakusibu.
Asante, shukuru sana.
Basi tulikuwa kwa uchache tu tunaomba utupe historia fupi ya maradhi yako, lini, mwaka gani yalikupata na ilikuwaje, na mpaka hivi sasa umepatiwa matibabu kiasi gani, au matibabu ya awali umepatiwa kiasi gani, lakini baadaye utakuja kutuambia umefikia wapi kuhusiana na matibabu hayo. Karibu sana.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hichi nilichonacho au kwa maradhi niliyokuwa ninayo. Mimi mwanzo wa maradhi haya nina mwaka kama ni wa 3 takriban. Baada ya kuanza kuumwa mimi, hii miguu ilianza kukataa, kukataa, kukataa. Baadaye ilipoanza kukataa ikakosa nguvu. Baada ya kukosa nguvu ikawa inakosa balance, kiasi kwamba nikianza kutembea inakosa balance ya kusimama, inataka tu nitembee. Ikiwa kama kwenye mteremko, basi breki nitakayokuwa nimeipata ni kudondoka chini. Baada ya kufikia hapo, hali ya kuwa nilikuwa namuuguza mume wangu, alikuwa amepata ajali. Mwenyezi Mungu akawa amenilinda kutokana na hali ile mpaka alipoanza kusimama kwa kufanya mazoezi yeye peke yake, ndipo mimi miguu ilipokuja kunikazania na nikawa nimekaa chini kabisa. Baada ya kunikalisha chini miguu hii, walifanya ndugu jamaa process za kunipeleka hospitalini. Nikatoka hapa nikaenda mpaka Moshi hospitalini. Hospitali ya Moshi inaitwa kwa Sadala. Nilipoenda pale nilipata vipimo na matibabu pia nikapata mara ya kwanza. Wakaniambia nikae wiki 2, nikarudi pia. Nikaenda nikapata matibabu kwa mara ya pili, lakini kiukweli haikuzaa matunda.
Baada ya pale hali ikawa bado inazidi kuwa ni mbaya. Sasa kutokana na hii hali ya mzee alipokuwa amepata ajali, watoto tulikuwa tumewaacha muda mrefu huku Mbeya. Tukawa tumeshauriana ndugu pamoja na jamaa turudi kuangalia watoto. Na namshukuru kwa kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namshukuru pia shehe wangu Shehe Abasi Mshauri, ndiye aliyekuwa ananiangalizia familia hii, na mimi mwenyewe niko chini ya taasisi yake, ndipo ninapoishi katika nyumba yake Itihadi. Baada ya mimi kurudi hapa, nilichukua maamuzi ya kusema niende hospitalini rufaa. Nilipokwenda, namshukuru Mwenyezi Mungu, familia yangu pamoja na ndugu na jamaa walinipambania. Nikawa nimekwenda hospitali. Kwenda hospitali mara ya kwanza nikapiga x-ray. Baada ya kupiga x-ray, x-ray haikuzaa matunda. Wakaniambia nirudi tena, ambayo ni tarehe 15. Nikawa nimerudi kwa mara ya pili. Kurudi mara ya pili nikaambia, jamani, dawa mlizokuwa mmeniandikia sioni nafuu. Baadaye wakanibadilishia dawa. Baada ya kunibadilishia dawa, nikatumia zile dawa, akaniambia kwamba baada ya wiki moja utupigie simu. Nikawa nimepiga simu, nikaambia dawa hazijanisaidia chochote. Akaniambia rudi hospitali haraka. Nikawa nimerudi hospitali. Baada ya kurudi hospitali, daktari akajaribu kuninyanyua. Alipojaribu kuninyanyua, nikawa nimeshindwa kabisa kusimama. Akaninyanyua kwa mara ya pili, nikashindwa pia. Akaninyanyua kwa mara ya tatu, akaniambia hapana, inabidi uingie kwenye kipimo kikubwa ambacho kipimo hicho ni cha MRI. Baada ya kuambiwa kwamba niingie katika kipimo cha MRI, daktari akawa ameniuliza kwamba hii shida ilianzaje. Nikawa nimemwelezea kama nilivyoelezea hapo mwanzo. Baada ya kumwelezea kama vile mwanzo, akaniambia shida iko kwenye pingili, japokuwa hujaingia katika kipimo cha MRI. Nikamwambia sawa. Akawa amenishawishi kwamba nitafute shilingi 450,000 ili niweze kuingia katika hicho kipimo cha MRI. Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi na nchi yote. Baada ya pale mimi nikawa sina hiyo hela ya kwenda kuingia katika hiko kipimo cha MRI. Baada ya pale vile tukawa tumeshauriana ndugu na jamaa na marafiki. Namshukuru pia Shehe Abasi kwa kujitoa. Kwa kujitoa kwake akawa amenisaidia mke wake ubi mdogo Binuru pamoja na Bisara, tukawa tuko bega kwa bega katika kunihangaikia mimi pamoja na familia yangu. Tukatoka pale tukaingia tukamtafuta na Sheikh Kheri pia, namshukuru sana, Mwenyezi Mungu amjalie. Tukawa tumeshauriana hili suala tunafanyaje, kwa sababu mimi hali yangu siku zinavyozidi hali inazidi kuzorota. Basi tukawa tumeshauriana tufanye nini, kwa sababu mzee ndo huyu aliyepata ajali, ndo kichwa cha familia, kichwa cha familia ndo hicho hakijiwezi. Kiukweli baada ya pale wakawa wameingia kwa mheshimiwa mstahiki meya, akiwepo Mheshimiwa Maulidi Hamisi Jemedari ambaye ni diwani wangu wa kata yangu ya Majengo. Tukawa tumeshawishiana kiukweli, tukaingia kwa ndugu na jamaa. Alhamdulillah, Waislamu wenzangu na wasiokuwa Waislamu na washukuru sana, wakawa wamejitoa, Mwenyezi Mungu akawa amewajalia chochote kitu, tukawa tumepata hiyo hela ya kipimo cha mara ya kwanza, na hii MRI tukawa tumejumuisha pamoja. Baada ya kupata hiyo hela shilingi 450,000, niliingia katika kipimo cha MRI. Nilipoingia katika kipimo cha MRI nikapimwa. Baada ya kupimwa, daktari alipoona yale majibu hakuwa ameridhika nayo.
Alipojumlisha matokeo yale ya x-ray pamoja na hichi kipimo cha mara ya kwanza hakuridhika nayo. Akaniambia unatakiwa urudie kipimo, walisahau kukuchoma dawa. Nikamwambia sawa. Akasema Jumatatu asubuhi unatakiwa haraka sana ukarudie kipimo. Kiukweli tulishirikiana na Ustadhi Heri pamoja na Bi Nuru, Sheikh Abasi kiujumla na familia yake. Tukawa tumekwenda rufaa, nikawa nimerudiwa kipimo. Baada ya kurudiwa kipimo ndipo ikabainika nina uvimbe katika pingili. Hasa ndugu zangu katika imani, nawashukuruni sana kwa kujitoa kwenu. Nashukuruni sana kwa kunisaidia. Kwani mimi ni nani mpaka mkanisaidia? Mimi nawashukuruni sana. Pale kuingia katika hicho kipimo, nilipobainika kwamba nina uvimbe katika pingili, wameniambia kwamba hapa rufaa hawawezi upasuaji wa pingili. Matibabu haya yanapatikana Moi peke yake, ambaye ni Muhimbili. Tulipoongea na daktari wangu ambaye ameshikilia hilo faili langu, alisema kwamba atanipatia namba ya daktari ambaye atakayenifanyia huo upasuaji huko Muhimbili. Akadai kwamba nipate hela taslimu mkononi shilingi milioni 2. Ndugu zangu katika imani zangu wa Kiislamu, hiyo milioni 2 mimi pamoja na familia yangu siwezi. Kiukweli nawashukuru ndugu zangu, nawashukuruni sana kwa kujitoa kwenu. Pia narudi kwa mara nyingine, naombeni mnisaidie ili niweze kupona. Kama Mwenyezi Mungu ameandaa mimi kupona, naombeni mnisaidie tena. Namshukuru sana Meya mstahiki kwa kujitoa kwake. Namshukuru Mwenyezi Mungu amjalie pale alipotoa, Mwenyezi Mungu apajazie. Namshukuru diwani wangu, kiukweli nashirikiana naye sana. Mpaka juzi pia amekuja kuniona. Namshukuru sana, Mwenyezi Mungu amjalie. Na pia diwani wangu amenipigania, tukaonana na mwakilishi wa Tulia ambaye ni Baraka, yupo katika kata ya Majengo. Nashukuru pia kijana yule niliongea naye akadai kwamba mama, ni majukumu tu yamenibana, lakini nitakuja. Namshukuru pia mbunge wangu, Mwenyezi Mungu amjalie huko alipo, Mwenyezi Mungu amuondolee mitihani. Namshukuru sana kiukweli. Ya kwangu ndio hayo. Naombeni sana, naombeni sana sana ndugu zangu, naombeni mnisaidie ili niweze kupata matibabu, kwa sababu mimi sijiwezi peke yangu, sijiwezi. Mimi ni mama ambaye mwenye familia ya watoto watano, ikiwepo wanaume wanne, mwanamke ni mmoja. Mwanamke mmoja huyu yuko Regico Secondary School, yuko form 3. Abduli yuko Majengo, yuko darasa la 7. Hao wengine wapo wanahangaika, wako stendi ndo wanahangaika hapa na pale, ndipo tunapata kula. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi peke yangu siwezi bila nyinyi. Naombeni mshike mkono, naombeni sana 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 ndugu zangu, sina cha kuwalipa ila Mwenyezi Mungu peke yake ndio atakayewalipa. Namshukuru pia kiongozi wangu Evans Mwambebule ambaye ni mwenyekiti wa kitongoji cha Majengo. Mimi nikiwa chini yake, mimi pia ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Majengo Kusini. Namshukuru pia, tunashirikiana naye mara kwa mara, anakuja kuniona. Kiukweli namshukuru sana ndugu zangu, nawashukuruni sana ndugu zangu. Sina cha kuwalipa ila Mwenyezi Mungu peke yake, inshallah.